Well, mwana SnS, umesikia story ambayo imekuwa viral sasa hivi, na hii ni kuhusiana na tukio lililotokea usiku wa kuamkia Jumapili, ambapo kwa mujibu wa Baba Levo ni kwamba alishambuliwa na Harmonize. Kitendo hicho kikawa kimemfanya kuandika ujumbe kwamba akasikitika, alafu baadaye akaja kuweka namna ambavyo ameamua kwenda kushtaki polisi na akawa amepewa RB na vile vile akaenda hospitali ya Muhimbili ambapo alitibiwa. Alichosema tu ni kwamba hii itakuwa ni mara yake ya mwisho kuwa mnyonge hivyo kwenda kisheria zaidi, lakini amefanya hivyo kwa sababu anaamini ugomvi ni kitu ambacho sio kizuri. Amewahi kwenda jela kwa mwaka mmoja kutokana na kumpiga mtu. Kwa hiyo anasema kwamba amekuwa akiepuka sana kugombana, ila amesema next time ikimtokea basi atasahau yote hayo, licha ya kwamba ndio hivyo, ana familia, watoto watano, mke na maisha ambayo kwa kweli amefanikiwa. Kwa hiyo anaogopa kuriski yote haya kwa sababu ya ugomvi. Baadaye akaja kusema kwamba atahakikisha kwamba Harmonize anapandishwa kizimbani kabla ya Ijumaa, yani itakuwa ni mapema tu. Sasa amefanyiwa interview na Millard Ayo, Video Vidox ndio ambaye amemhoji na akamweleza sababu ya kugombana huko, ugomvi huo. Sasa ameeleza kwamba yeye pamoja na Harmonize walikutana pamoja kwenye kasino. Unajua hawa wawili wanaishi haya maisha nightlife, kwenda kwenye kasino kucheza poka, kucheza kamari na vitu kama hivyo. Haya ni maisha yao na wamekuwa wakiishi kwa muda mrefu hivi. Kwa hiyo walikutana, naamini huwa wanakutana pia katika hivi vijiwe. Ikatokea kwamba kuna jamaa mmoja ambaye ni tajiri sana, amekuwa akimuelezea kama ni tajiri. Huyu tajiri hii Jumapili alikuwa na bahati yake, kwa hiyo akawa ameshinda kitita kirefu sana, zaidi ya bilioni 1. Hii interview imefungua macho watu wengi sana by the way, kwa maana ya kwamba wakati wengine tumelala, kuna maisha yanaendelea kwenye makasino huko, mabilionea wanapiga pesa nyingi sana huko, ambao ndio hivyo kama huyu tajiri. Sasa huyu tajiri kwa mujibu wa Baba Levo ni kwamba hana shobo na wasanii, yani hawajui kabisa wasanii, kwa sababu unajua ana maisha tofauti kabisa, ila Baba Levo anamfahamu kwa sababu ya ule uchao. Ameeleza kabisa, he was open kwamba yeye ni mtu wa kujipendekeza, kwa hiyo anamfahamu kwa sababu hiyo, lakini Harmonize amfahamu, na apparently Harmonize kama alimfuata hivi, kwa hiyo ni kama vile hamjui yani. Sasa akasema huyo tajiri akawa ile furaha ile, akasema akampa Baba Levo chips. Sasa chips kwenye ulimwengu wa kasino ni vile vidude hivi ambavyo mle kwenye kasino hivi chips ndo pesa yenyewe. Wanaeleza kwamba casino chips, also known as poker chips, gaming tokens or checks. Sasa hizi hapa zinatumika kama wanasema a small discs used as currency in casinos. Hizi chips mle kwenye casino ndio fedha, ndio sarafu, unaona katika ulimwengu wa makasino. Sasa hizi ndio wanakuwa wanacheza. Bila shaka ushaona movies na rushwa, unakusanya, kuna ule mhudumu pale na nini. Unaona sasa zinakuwa zina thamani. Kuna hii labda ya 100,000, hii ya milioni 1, hii ya milioni, unajua tena. Sasa wanasema kwamba money is exchanged for tokens in a casino at the casino cage, at the gaming tables or at a cashier station. Kwa hiyo ukiingia pale, unaenda kwenye cashier pale au sehemu ambayo unatoa pesa, unapewa zile token ama hizo chips. Kwa hiyo zinakuwa zina thamani mbalimbali, na wanasema kwamba the tokens are interchangeable with money at the casino, ndio zinabadilishana na fedha ndani ya casino. Generally they have no value outside the casino. Yani hizi bana ukitoka nazo nje ni makarasha, ni makasha tu, hayana thamani yoyote, lakini mle ndani ndio yana thamani. Kwa hiyo kwenye casino kuna ulimwengu wao kabisa wa haya maisha, unaona? Kwa hiyo sasa Baba Levo anachosema ni kwamba huyu tajiri kwa sababu ameshinda zaidi ya bilioni 1, ana hayo machips mengi ameyabeba, hizi tokens sasa, hizi discs, akawa amempa Baba Levo mbili ambazo kila moja ina thamani ya milioni 5. Kwa hiyo jumla zote mbili zina thamani ya milioni 10. Akamwambia gawaneni. Kwa hiyo anasema kwamba kwa mujibu wa yale maelezo, wakati anaambiwa hivyo kwamba chukua wewe milioni 2 afu zile milioni 8 gawana na wenzio, ambao sasa wenzake waliokuwa nao pale ni Harmonize, amemtaja pia Rayvanny, amemtaja pia Aba pamoja na wengine.
Sasa ndio hivyo kweli akachukua hiyo token ndo, lakini anasema from nowhere Harmonize ni kama akawa amekwapua ile moja nadhani ya milioni 5. Sasa ndo ugomvi ukaanzia hapo. Anamwambia hapana, hizi wewe unatakiwa uchukue mbili na wengine pia wapate. Kwa hiyo wakaanza kugombana hapo na ni nini. Baadaye Harmonize ni sijui alikuwa amesha change au vipi, akacheza milioni 2 ama akaitupa pale, ama sijui ni cash au bado zilikuwa ni token, alichange yani aendelee kucheza kwenye kamari mle, akakwapua ile mbili ikabaki tatu pale. Sasa hapo ndio Harmonize kwa mujibu wa maelezo ya Baba Levo akamkwida, ndio ugomvi ukawa pale nini. Unajua anasema pia kina Aba pale wakasema kitu gani, yani kama wao pia wakamind kwamba kwa nini jamaa amechukua hivyo, kwa mujibu wa maelezo ya Baba Levo, unaona eh? Kwa hiyo huo ndo ikawa chanzo cha ule ugomvi. Anasema Baba Levo Harmonize akawa amemkwida shingoni akamkaba sana kiasi ambacho akawa amejihisi kwamba kifua kinauma au shingoni. Kwa maelezo ambayo ameyatoa sasa hivi inaonekana hakupigwa ngumi, alimkwida tu, lakini si unamjua kwamba Harmonize ni mtu wa muscles, ana nyanyua vyuma, so he's powerful. Pengine labda alivyomshika vile akawa amemuumiza kwa kiasi fulani, lakini ukimwangalia he's okay, yani huwezi uona kama vile ameumizwa sana, lakini ndio hivyo akawa ameenda hospitali, anasema ndio hivyo akaambiwa aje arudi tena kufanyiwa x-ray, uchunguzi mwingine wa ziada, something serious kwa mujibu ambacho anaeleza. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa sababu ya ugomvi. Kwa hiyo yeye anasema akaamua kuondoka, akaachana nayo, akawacha na mambo akaendelea. So hiyo ndio sababu ambayo ameieleza. Kwa hiyo sasa baada ya hii kumhoji Baba Levo, kuna page nyingi kule Instagram zimeweka hiyo video, na miongoni mwao ni page ya Bongo Trending ambayo ni moja kati ya pages ambazo zinatembelewa sana huko Instagram, Bongo Trending habari. Wako wameweka tu hii hapa. Sasa wengi ambacho kiliwashangaza ama kimewashtua zaidi kuhusiana na maelezo ya Baba Levo, kwanza wakawa wanacheka kwamba hizi chips wanazungumzia chips mayai ama vipi? Yani chips tu milioni 10, lakini nimekuelewesha kwamba chips wanazungumzia ndio hizo ambazo ni token ambazo zinakuwa na thamani ya pesa mle kwenye ulimwengu wa makasino, kwenye kucheza kamari. Hiyo imekuwa ni funny pia, ila kile ambacho mashabiki wengi wamezungumza ni kuhusiana na hali halisi ya aliyowazungumzia kwamba ni wasanii wakubwa A-list, kwa mfano kama Harmonize ambaye ndo anasema alikuwa na waligombana kwa sababu hiyo, lakini amemtaja Rayvanny, amemtaja Aba pia, ambao pia walikuwa miongoni mwa hao watu ambao walipaswa wagawane hiyo milioni 10 kwa mujibu wa maelezo ya Baba Levo, kama ambavyo wengi wamemuelewa. Imekuwa ni kitu ambacho kimewasikitisha watu wengi sana kwamba we are talking about moja kati ya wasanii ambao ni A-list hapa Tanzania, ambao tunaamini kwamba wana pesa nyingi sana. Kwa upande wake Baba Levo, yeye amesema kabisa kwamba hayo ndio maisha yake, ni yeye akiwa umle anaombaomba na nini, maisha yale ya uchawa, kwa sababu huyo tajiri anayemzungumzia like he's a multi-millionaire, ni mtu mwenye mapesa yake, ndio maana ameweza kushinda hata bilioni, maana yake dau lake ambalo huwa analiweka huwa ni kubwa zaidi. Lakini tu maelezo hayo yamewasikitisha watu wengi kwamba okay, kama ndio wasanii wetu wakubwa bado wanapewa hivyo na kumuita mtu tajiri na kuambiwa gawane na mpaka wakagombana na mambo kama hayo. It's very sad kwa industry yetu, kwa sababu hawa waliotajwa ndio wasanii ambao tunaamini wanaingiza pesa nyingi sana, wana show nyingi, wana hits, wengine wana endorsement, unaona. Kwa hiyo imekuwa ni mjadala mkubwa sana kwenye Instagram. Kwa hiyo nikusomee tu comments chache za watu ambao wamecomment hapa. Kwa mfano kuna huyu anasema, si nilidhani Harmonize ana pesa, kumbe bado anadandia hela za watu. Mwingine anasema kumbe ukiwa unaomba omba kwenye makasino unapewa mamilioni, na mimi naanza kwenda jamani, atakayetaka mwingine tuungane tafadhali, tuanze kesho. Milioni 10 chips tu. Kwa hiyo na wasanii wakawa wanagombania hela, sijaelewa. Okay, huyo kauliza hivyo, wakaishia tu kucheka wengine. Naomba kujua hiyo pua ndo ilivyo au ndo ngumi ya jeshi imevimbisha? Wengine anasema hapa kuna new hit ya Hamo featuring Chui, na hii ni promo tu, hamna mtu kapigwa. Ngoma ka producer Skiz kama ka mix Aba, simple calculations. Wengine bado hawaamini. Yaani hapo kwenye milioni 10 Hamo kampokonya milioni 5. Jamani kweli inawezekanaje? Mwingine anasema pole Baba Levo, pua moja imevimba, kwa hivyo kasino ilijaa ving'ang'anizi.
Mnajifanya mamilionea nyie, kumbe mnagombea mpaka ganji. Huyo kaweka emoji ya kucheka pia baada ya kuandika hivyo. Sasa msanii kila siku anaomba remix ya hiyo milioni 10 apate wapi? Mwingine anasema Alikiba ndo msanii mbabe anaishi life ya ukweli. Sa huyo Hamo kutwa kuonyesha magari matano kwa leo hii unamkunja shati Baba Levo, da Nasibu huko alipo anamcheka mpinzani wake. Mwingine anasema bibi na mabwana nawaletea omba omba wa kasino, da hii ni aibu. Rayvanny na Harmonize hawa afadhali, Baba Levo tunajua omba omba chawa Pro Max. Kama bado mnagombania hela na Baba Levo walizo, basi sitaki ka mtu kujilinganisha na kaka yangu Simba, maana na mimi napanga niende kasino nigombanie nao. Hapana, Makonde ana hela nyingi sana, haiwezi milioni 5 isababishe ugomvi. Kuna chanzo kingine cha ugomvi. Sasa Baba Levo ndo hataki kusema, cha msingi tukamhoji Rayvanny. Wengine sema debeni hakunaga ustaa wala hela ndogo, watu wakishakula mai na wote mnakuwa sawa, hakuna ushabiki wala nini, nakuja nature ya kibinadamu. Huu ni Bill Sepenga aliweka ujumbe huo kabisa. Afu naombeni huyu anasema wasanii wa Bongo Flava bana wote hao hadi wakina Lukuga hamna kitu, labda comedian ndio wanazo kina Mr. Mwaya. Hivi kweli hata kama una hela kiasi gani, mtu amewapa milioni 10 mgawane, lazima mtagawana, haijalishi una pesa kiasi gani. Pesa huwa hazitoshi. Muone Dangote au Bill Gates, utajiri walionao, lakini bado wanatafuta pesa mpaka leo. Mwingine anasema inasikitisha sana, yani mimi najiuliza hivi kweli wanavaaga cheni za milioni 150? Pamoja na comments nyingine kwenye pages tofauti tofauti, lakini hicho ndicho kikubwa ambacho watu wamekichukua kutokana na maelezo ya chanzo cha ugomvi wa Baba Levo na Harmonize. Umesikiliza interview, kama umeitazama bila shaka utakuwa umeelewa, lakini kama umesikiliza hapa nimekuelewesha vizuri, niambie mtazamo wako ni upi? Unamwamini, unaamini maneno ya Baba Levo ama unahisi kuna sababu nyingine ya tofauti ambayo imemfanya Harmonize amshambulie Baba Levo? Wengine wanahisi kwamba ni kwa sababu amekuwa akimsema vibaya na nini, na actually video alimuuliza kwamba hivyo hivyo, Baba Levo akasema kwamba kama nimekuwa nikimsema mtu vibaya siaende akanishtaki na mambo kama hayo. Kwa hiyo anaamini kwamba hiyo haikuwa sababu, lakini sababu ndo hiyo aliyoelezea ya kwamba ilitokana na kupewa hiyo milioni 10 ama hizo chips za milioni 10 ambazo alipaswa wagawane milioni mbili mbili kwa mujibu wa maelezo au kwa maagizo ya tajiri au bosi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.